Possible. Every shilling we were getting, either we pay debt, salaries, or we handle the fuel and the currency stabilization and all these interventions. Today, as we speak, we have 36 billion for electricity. So nikikuja Isiolo, na waheshimiwa already mmeambiwa mpeane villages ile mungetaka priority. Those MPs will tell you from Isiolo. Na ile kamati tutaunda isaidiane na MPs tuhakikishe ya kwamba Isiolo ime benefit maximumly from the 36 billion countrywide which is available for power. Na mimi nitakuwa pale nikifuatilia as I follow for the other counties across Kenya, kwa sababu mkisema alisema tafuatilia Isiolo, watu watafikiria ni vile mimi ni jirani yenu. Si namna hiyo? So we have money for electricity, we have money for roads. Ile barabara ilikuwa imekwama, mimi nakuja kuangalia ndio tutafute tuweke sasa pesa ya kukwamua. Tutakwamua ile barabara ilikuwa imekwama. So the next time I come to Isiolo, I come with those answers. So the next 2.5 years, there is going to be a lot of change. In fact, the people who are spreading hate against government will have nothing to say. They will be ashamed. Niliona rafiki wengine wetu ambao ni wako kwa upinzani siku ingine wakiwa kwa press conference, na ukiwaangalia wamekasirika. Wamekasirika kwa sababu rais ako Western na anapeana kwa wakulima wa miwa kule Western bonus, na tangu miwa ianze kupandwa kule Western na Nyanza 1922, this is the first time sugarcane farmers in Kenya are receiving a bonus. Viwanda ya sukari yote ilikuwa imekufa. Mumias, Nzoia, Miwani yote imekufa. Sasa rais ameanza kufufua. Tulikuwa tunaleta sukari kutoka nje. Ya? Wengine wenu hapa nyinyi ndio mlikuwa mnatafuta licenses ya kuimport sugar. Hiyo biashara sasa imefungwa kwa sababu we have enough sugar produced in Kenya by Kenyan farmers. So afadhali tufunge biashara ya mtu mmoja, lakini wananchi wengi mamilioni wapate nafuu. Kweli si kweli? Hiyo ndio bottom up. Hiyo ndio naona inapigwa bottom up, kwa sababu watu hawataki, wanataka mambo ya watu wachache. Alafu sasa kwa sababu uko na pesa sasa uwe unaenda kupatia watu shilingi 2 wakupigie kura kwa sababu wako na umaskini. So pale Western bonus imepatikana. Mumias sasa, I was there. Sugar is being produced. People, before even the factories closed, people used to take their sugarcane, hawalipwi. Wafanyikazi hawalipwi. Wakulima hawalipwi. Saa hii, every week, every Friday, all farmers who have delivered sugarcane are being paid. Every month, all workers are being paid. At the end of the year, every farmer is paid a bonus, the same way in tea and coffee, farmers are paid bonus. Hiyo ni kwenda mbele ama ni kurudi nyuma? So we want to do the same for the economy of pastoralists. Ndio hiyo ng'ombe, ngamia ikiwa ndio dhahabu yako, ndio chai yako, ndio kahawa yako. So nimeona marafiki zetu siku moja pale wakati tuko kule Western, rais anauliza tunataka tuambiwe pesa ya kupeana bonus imetoka wapi? Na wamekasirika. Because they are wondering. Of course, money from the Exchequer is appropriated by the National Assembly, isn't it? Either that, I mean, there is no other way. So if there was money from the Exchequer, the National Assembly would know. Because even any withdrawals, even under 223, must go to Parliament for approval within 60 days. Isn't it? Ile ni pesa, ule mtu mwekezaji pale amesaidiwa na serikali through some interventions, is made profit.
Sasa rais amelazimisha wale wanafanya hiyo biashara, profit yako uchukue 30%, 30% uinvest kwa kiwanda, 30% you share with the farmers as bonus. Ndio ulisikia rais akisema mambo ni mangapi? Yeah, so sasa nimeona marafiki zetu wamekasirika sana. They are very mad. So by the time tuingie mwisho ya hii mwaka, si nimekwambia ile tunafanya ya livestock, sijui ya fisheries na blue economy na mining na chai na kahawa na pyrethrum, they will be shocked. So sahi wanaongea because they could not see what the president was doing for 2 years. Mjenzi wa nyumba anachimba msingi kwanza akiteremka chini. Ukiwa mbali huwezi ona chochote. Na ukipita pale unaweza mdharau. Useme nasikia kuna mtu anajenga hapa but I can't see anything. But the moment the foundation is complete and the builder starts going upwards, kama ulikuwa adui ya huyo mtu unaaibika. Hapo ndio tumefikishana. So niliona mwanasiasa mmoja zamani alikuwa mtu mkubwa. Sasa anasema serikali imetoa wapi pesa ya bonus? Nikashangaa, nikasema aibu imeanza mapema. Bado we are just testing. Hii ni mic testing. Tumegurumisha tu gari na kupiga race. Safari haijaanza. By the end of this year, by the grace of God, tutakuwa tumesonga mbele. So those value chains, support infrastructure. Thirdly, creating jobs through many programs we are doing for creating jobs. This morning I had an interministerial, interdepartmental consolidation of the job creation initiatives. Creating jobs in Kenya for our young people, creating jobs, digital jobs through the ICT hubs, but also creating jobs opportunities abroad through the labor mobility program. So that is the fourth pillar. The fifth pillar is the housing program. The housing program has very, very important economic transformative benefits for the people of Kenya. It's also a way of creating short-term jobs for the 2, 3, 4 years that those constructions will be going on. Instead of our young people staying in marketplaces waiting to be given 100 shillings by a politician to heckle their arrival, they spend time in the construction site and in the evening they go home with 500 shillings for their family. And many people wanadharau, wanasema hii kazi gani hii ya mtu ya kibarua unaenda nyumbani na 500 shillings. Millions of the people of Kenya